Afike kwenye eneo lake aliloitwa, kuna ratiba zimeshatoka za kampeni.
Ndio.
Atajua kwamba mtu wangu anakuja kwenye uwanja fulani, atakwenda pale kwenye ule uwanja. Cha kufanya pale kwenye uwanja kushafika, we sikiliza sera za anayekuja, anakueleza nini. Lakini kikubwa sana uwe na ndoto pia, unataka kiongozi wa namna gani kwenye eneo liloko. Nchi yetu tumefika kwenye uchumi wa kati, au sio?
Sawa.
Tunahitaji kesho kesho kutwa tuingie kwenye uchumi mkubwa, ule uchumi wa juu. Kwa hiyo kiongozi atakaye kuja akupe ile ndoto ya kwamba nitakufanyia kitu ambacho kitakuja ku raise income ya wananchi. Asije akawa na issue ambazo ni za personal, aje na issue ambazo zinaweza zikaisaidia jamii kupanda kiuchumi yani. Pale kulipo, mfano mtu akiniambia kwamba nakuja nitahakikisha hapa naleta vyuo vya kuhakikisha vijana walioko hapa wengi wanapata mafunzo fulani ya kuwasaidia. Huko mwisho wa siku waweze kujikuta wanajiajiri na wanafanya kazi zao nyingi kwa kupata utaalamu. Mimi nitaona kama huyo mtu anaongea kitu constructive. Mfano nimetolea mfano.
Ndio.
Kwa hiyo nikiona mtu ambaye anaweza akaleta ndoto za namna ile na akatoa kweli vitu ambavyo fact, tunasema fact and figures, kwamba naweza nikafanya hivyo kwa sababu ya 1 2 3, na wananchi wakaridhika na wakamwamini na wakamkubali, mimi naamini wampe kura tu, wampe nafasi pia naye aweze kufanya kitu cha namna hiyo.
Okay.
Ehe, kwa hiyo kwenye fujo kwa mfano anaweza kutukana matusi, asipige wenzake na mawe. Anachokiona yeye awe ni mtu wa kusikiliza tu, kusikiliza na kutulia. Alafu tusiingie kwenye kushawishiwa na watu wachache kwa interest zao. Nenda kafanye lile, kafanye hichi. Wanadanganywa watu wangu wa Mbeya walivyo wapole, wanapewa viela vidogo vidogo, virushwa vya shilingi 5,000, 10,000, nenda kafanye kosa hili kubwa, kafanye tendo hichi baya. Isi, polisi au askari yote akija akikukamata, kitakachokupata utajikuta huko jela tu. Na yeye atapeta na hiyo nafasi yake ataendelea nayo. Wewe utaendelea kubaki jela. Sasa itakusaidia nini? Itasaidia nini familia yako? Si vya kurekodi sauti, kupata na picha ambazo zitakuwa zinakwenda kwenye kampeni hizo. Kwa hiyo kampeni yote itakuwa monitored kabisa. Utakachoongea ukiongea, ukija ukifunguliwa unaweza ukakiona. Kwa hiyo usije ukafanya kampeni hizo, niseme kabisa, usije ukafanya kampeni za namna hiyo alafu mwisho wa siku umemaliza muda wako saa 12 jioni, baadaye unaitwa saa 1 tunakuomba kituoni kidogo kwa ajili ya mahojiano. Inaweza ikafika mazingira kama hayo. Kwa sababu tunakuona unahatarisha amani. Unasababisha fujo. Na wakati sisi amani hii tumeikuta, wazee wetu walishatuletea na tunaendelea kuishi kwa amani kwa upendo kabisa. Ya masuala ya uchaguzi ni masuala ya kupita tu. Uchaguzi upo lakini maisha lazima yaendelee.
Ndio.
Na